Ya hello, mambo vipi? Uko na Dr. Ashel au MC Daktari, na hapa niko Nish TV katika kipindi cha The Counter Book. Ebane, siku ya leo nimekaribishwa kwa ajili ya kuelezea ugonjwa mmoja ambao unawa affect au unawaathiri wanawake wengi sana. Yaani kuna wanawake wengi sana ambao wanateseka na ugonjwa. Sasa naomba unifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla sijaendelea, kwa neema za Mungu kabisa napenda nikuambie kwamba ugonjwa wote ambao tunauelezea hapa, tunaelezea ugonjwa ambao unaweza ukatibika kabisa. Kwa hiyo ukiwa una shida na huu ugonjwa ambao tutauelezea, unaweza ukanitafuta kwa simu namba 074777 25 25. Bana, siku ya leo nitaelezea kama nilivyokuambia ugonjwa ambao unawaaffect wadada wengi sana, na ugonjwa huu unaitwa PID au kitaalamu na kirefu zaidi unaitwa Pelvic Inflammatory Disease. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na infection ambayo inaenda kuathiri viungo vya uzazi wa mwanamke na unasababisha viungo vile kuvimba. Na sasa nikisema viungo vya uzazi kwa mwanamke namaanisha viungo gani? Naomba unisikilize kwa makini. Namaanisha kizazi cha mwanamke, lakini pia namaanisha mlango wa kizazi wa mwanamke, lakini pia namaanisha mirija ya uzazi ya mwanamke, lakini pia namaanisha mayai ya mwanamke. Kwa hiyo kati ya hivi viungo kimojawapo kikiathirika na infection, sawa? Kikiathirika na infection, kile kiungo kikavimba, hiyo inaitwa pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease. Bana, huu ni ugonjwa ambao mara nyingi waga unasababishwa na bakteria, sawa? Bakteria kusambaa. Yaani bakteria ambao wanatokea chini kabisa kwenye uke, wanasambaa wanaenda juu mpaka wanaenda kukutana na kizazi cha mwanamke wanakiathiri. Kwa hiyo sasa dalili zake ni nini? Unajua unaweza ukawa unajiuliza kwamba je, hichi ambacho naumwa ni PID au nini? Dalili yake ya kwanza kabisa ni kuwa na maumivu makali sana chini ya kitovu. Kuna wadada ambao wanakuwa na maumivu makali sana chini ya kitovu. Mara nyingi maumivu haya yanaweza yakawa katika kipindi cha hedhi au katikati ya hedhi au kipindi chochote kile unasikia maumivu makali sana chini ya kitovu. Lakini dalili nyingine ni kutoka uchafu sehemu ya uke. Sawa, kuna watu wengi sana ambao wanatoka uchafu sehemu ya uke na uchafu ule muda mwingine unatoa harufu mbaya sana, harufu mbaya sana. Muda mwingine unaweza ukapata homa, ukasikia homa kali sana, ukawa unatetemeka, maumivu makali sana kama nilivyosema. Lakini pia unaweza ukawa unasikia maumivu kipindi cha kujamiana, unapokutana na mwenza wako basi unakuwa unasikia maumivu makali sana. Hizi ni dalili za PID. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza sasa, unajiuliza kwamba mtu gani au mazingira gani ambayo utakuwa kwenye athari ambayo yanaweza kukuweka kwenye athari ya kupata PID. Bana, kama nilivyokuambia kwamba hii PID inasababishwa na infection, sawa? Infection ambayo mara nyingi hizi infection ni vijidudu ambao vinatokana na magonjwa ya zinaa, sawa? Na sana sana huwaga ni gonorrhea, sana sana ni gonorrhea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameshawahi kupata au kuathirika kupata ugonjwa wa zinaa yuko kwenye hatari ya kupata PID. Cha kwanza kabisa kitu ambacho tukielewe. Lakini mtu mwingine ambaye yuko kwenye athari ni mtu ambaye tunasema kwa Kiingereza tunasema kwamba ambaye yuko sexually reactive. Yaani mtu yule ambaye yuko kwenye siku zake, sio unanielewa? Yaani wale wa vijana ambao wanaingia sasa ndo wanaingia kwenye zile tunasema wako kwenye ile miaka ile ya hatari, wanakuwa na hamu sana ya tendo la ndoa. Lakini kitu kingine kabisa ni watu ambao wako age below 25, yani vijana au mabinti wadada ambao umri wao ni chini ya miaka 25. Hawa pia wako kwenye athari kubwa sana ya kupata PID. Kwa nini? Kwa sababu huu ndo umri mara nyingi ambao wako sexually active, wanakuwa na hamu sana ya kufanya tendo la ndoa. Lakini pia vile vile kwa wale watu ambao wanashiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga, sawa, unakuwa kwenye hatari pia ya kupata PID. Lakini pia unakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata PID kipindi cha ujauzito, kwa sababu kipindi cha ujauzito ile njia ya mlango mara nyingi huwaga inafunguka. Ikifunguka inaweza ikasababisha wale bakteria kupanda juu na kwenda kuathiri nini? Kuathiri kizazi. Sawa sawa.
Ya, kitu kingine kabisa ambacho nakwambia ambacho unaweza ukawa kwenye hatari pia ya kupata PID ni wakati ule ambao either mimba imetoka, kipindi ambacho mimba imetoka. Sawa, kuna watu wengi sana ujauzito unakuta umetoka. Sawa, wakati ule mimba ambapo imetoka, ile njia ile ya uzazi inakuwaga iko open. Kwa hiyo ni rahisi sana ya wale bakteria ku cross cervix. Mara nyingi cervix itakuwa iwe imefunga, lakini wakati ule cervix ikiwa open ni rahisi bakteria kupanda na kuathiri viungo vya uzazi wa mwanamke. Sawa sawa, eh? Ya, kitu kingine ni kipindi cha hedhi. Sawa, kipindi cha siku zako zile, kipindi cha hedhi. Kipindi cha hedhi mara nyingi ule uchafu unapokuwa unatoka, ile damu inapokuwa inatoka, ule mlango ule cervix, mlango wa uzazi kama nilivyosema, unakuwa umefunguka. Sasa ule mlango ukifunguka, ndugu mtazamaji, ni kwamba bakteria unaweza ukasababisha wale bakteria kupanda juu, ku cross over the cervix, wakaenda mpaka kuathiri viungo vya nani? Vya mwanamke. Bana, kitu kingine kabisa kwa mtu ambaye ameshawahi kupata PID zamani. Yaani kuna watu ambao wana historia ya kupata PID. Huyu mtu na yeye yuko kwenye hatari ya kupata PID. Lakini pia mtu mwingine ni mtu ambaye ameshawahi kuugua magonjwa ya zinaa kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo mara nyingi it is very difficult kupata PID kwa sababu mara nyingi cervix huwaga imefungwa. Lakini kama nilivyosema, kwa mazingira ambayo yanaweza yakatokea ile cervix ikawa open, ni rahisi sana wale bakteria kupanda juu na kwenda kuaffect viungo vya mwanamke. Kama nilivyokuambia kwamba mazingira hayo ni kama siku ambazo uko hedhi au umepoteza mimba, siku ile unapoteza mimba au kipindi cha ujauzito. Sawa sawa, na ndio maana ni vigumu sana kuwakuta watoto wadogo, visichana vidogo ambavyo havijaingia bado, havijabalee, sawa, kuvikuta vinapata PID. Ya, kama nilivyokuelezea, nimekuelezea sababu kwa nini unatakiwa unani. Lakini sasa kuna complication au madhara ambao PID inaweza ikasababisha. PID kama ninavyosema, nikisema PID ni ka ugonjwa fulani kana maneno matatu sana, lakini madhara yake ni makubwa sana. Yaani madhara yake ni makubwa. Nifuatilie vizuri na nitakueleza kwa nini unatakiwa umuone daktari haraka sana pale ambapo unaona una dalili hizi ambazo nimezieleza hapo mwanzo za PID. Sawa sawa? Ya, PID kama PID, ile infection sasa inavyokuwa inapanda juu, inaweza ikafika kwenye viungo vya uzazi kule juu, ukasababisha kitu kinaitwa scar. Sawa? Ikasababisha jeraha kule juu kwenye kizazi. Sawa? Sasa hili jeraha linaweza likasababisha kitu kifaa. Kwanza linaweza likasababisha mimba kutoka, miscarriage. Sawa? Ya, yani unaweza ukafika umri wako wa kupata mimba. Sawa? Alafu ukashangaa mimba ukapata zinatoka. Au ukapata kitu kinaitwa ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy hii ni kitaalamu kabisa. Hii ni process ambayo mimba inaenda kujiattach sehemu ambayo sio sehemu yake. Yaani mimba inaenda kujiattach sehemu ambayo sio sehemu yako. Baadaye mimba iende kujiattach kwenye uterus, sawa? Mimba unaweza kukuta inaenda inajiattach kwenye mirija ya uzazi. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo PID ina madhara makubwa sana, lakini pia inaweza inasababisha watu wengine wanakuwa tasa, hawapati ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pelvic scar kama nilivyokuambia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekuambia kwa nini mtu anaweza asipate ujauzito, vile viungo vyake vile vya uzazi inaweza ikaenda ikasababisha kitu kinaitwa pelvic abscess. Sawa? Inaweza ikaenda ile infection ikakua ikasababisha abscess. Abscess ni usaha. Sawa, ikaenda kutunga usaha kule na nini, ikaharibu kabisa. Kitu kingine ambacho unaweza ukapata madhara mengine makubwa sasa ambayo unaweza kupata ni kuna kitu tunakiita chronic pelvic pain. Bana, kuna watu ambao wana maumivu makali sana. Yaani kuna wadada wanateseka sana, wanakuwa na maumivu makali sana chini ya kitovu, makali sana. Na especially hao maumivu yanatokea akiwa na sex, akiwa anajamiana na mwenza wake, au kipindi huko kwenye siku zake, kipindi cha hedhi, katikati ya hedhi, anasikia maumivu makali sana. Hii ni kwa sababu ya ile scar ambayo nimesema inaenda kutengenezwa kule kwenye viungo vya uzazi wa mwanamke kutokana na hii infection. Kwa hiyo infection ni infection ambayo unatakiwa uichukulie very serious, na ili usipate haya madhara basi unatakiwa uone wataalam mapema ili kuepuka Na madhara ambayo unayapata. Lakini nikukumbushe tu kwamba nimekuambia kwamba chochote ambacho tunakwambia sisi matibabu yake yapo. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hapo, alafu tutakuprovidea na solution, tutakusaidia na tutakupa dawa ambayo itaponya kabisa. Ya, cha mwisho kabisa ambacho nataka nimalizie bane, kama wewe haujapata bado haya madhara, kuna watu ambao hawajapata madhara, lakini nikukumbushe kwamba mtu anaweza akapata PID, pelvic inflammatory disease, anaweza akapata ugonjwa lakini usionyeshe dalili kwa mwanzoni. Yaani kwa mwanzoni anaweza akawa anakula maisha, anakula vizuri, kumbe ana madhara. Kwa hiyo kitu kizuri ni kufanya check up mara kwa mara. Sawa sawa? Yeah. Mwisho kabisa nataka nikwambie kuhusu njia bora za kujikinga ili usipate PID. Njia bora za kujikinga. Cha kwanza kabisa ambacho tunasisitiza ni kwamba kwanza ni kuwa mwaminifu kwa mwenza wako. Yaani kama una mpenzi mmoja mmeoana, basi kuwa naye huyo huyo, usije ukachanganya, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa. Sawa sawa? Kitu kingine ni kufanya regular check up, kwenda kujicheki mara kwa mara. Unaenda kucheki afya yako mara kwa mara, unaenda kucheki afya yako kuangalia kwamba je, uko salama au vipi. Sawa sawa? Ya. Kitu kingine kabisa ambacho ni cha muhimu cha kufanya ili kujikinga ni kufanya safe sex. Sasa wewe njia zote zimekushinda. Sawa, njia zote zimekushinda. Kuwa na mpenzi mmoja imeshindikana, kufanya nini? Basi jitahidi ufanye safe sex. Ufanye sex kwa kutumia kinga. Sawa? Unapokutana na mwenza wako basi tumia kinga ili kujiepusha na haya madhara na huu ugonjwa wa PID ambao umewaathiri watu wengi sana. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kitu kikubwa zaidi ni kufanya check up, kwa sababu kuna watu wengine kama nilivyosema mwanzo kwamba wanaweza wakawa na PID lakini wasionyeshe dalili mwanzo. Sasa kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Mficha maradhi kifo humuumbua. Bana, nimekwambia kwamba chochote ambacho tunakionyesha hapa tiba yake ipo. Sasa kuna mtu ambaye anaweza akawa na maumivu anasikia lakini anachukulia poa. Kitu chochote ambacho unakiona kwa mwenye mwili wako it's abnormal, usichukulie poa. Waone wataalam ili wakusaidie kabla madhara hayajakukuta. Kuna wadada wengi sana ambao wanatafuta watoto hawajapata. Kuna wadada wengi sana ambao wanapata ectopic pregnancy kwa sababu ya PID. Lakini naamini kwamba nilichokizungumza hapa umekisikia vizuri. Bana, ulikuwa na mimi Dr. Ashel au MC Daktari. Endelea kunifuatilia. Ukitaka huduma nifuatilie kwa namba 0747772525. Ulikuwa na mimi MC Daktari, endelea kutufuatilia na hapa niko Nish TV.